On live kwa mara ya kwanza kabisa leo nakutana na Christina Shusho live kabisa. Shalom.
Shalom.
Uko sawa kabisa? Swali langu kubwa leo dada Shusho ni kwamba umefanya kolabo nyingi na watu mbalimbali, lakini kuna kolabo mpya ambayo umefanya na Saint Stevoh, Mifupa Mikavu. Ni wimbo ambao unakuwa kwa kasi sana. Ilikuwaje ile idea?
In fact ni ujumbe tu wa Mungu alitupatia huo ujumbe kwa habari ya kipindi hichi, wakati tulikuwa kwenye maombi na Mungu akatupatia kuhusu Ezekiel 37. So wakati na tunajaribu kutunga, unajua wakati unatunga lazima utafute kitu cha tofauti. Yeah, so nilitamani mtu ambaye anaweza akaongea badala ya kuimba awe kama anaongea. And then ikanijia tu idea hiyo ya kurap. And then wakati nilikuwa niko Kenya, mtu pekee namfahamu anajua hiyo kazi pale ni Saint Stevoh. So nikamwambia njoo ingia hapo. Na si unaona aliingia ameitendea haki. Mimi mwenyewe nilikuwa sina maswali, yani nikainua tu mikono nasema Yesu ni Bwana. Mungu ana vyombo. Yeah.
Muziki wako umekuwa sana Afrika kwa jumla na hasa East Africa. Wewe unapokeaje unapopata feedback kutoka kwa mashabiki zako?
Ni jambo la kubariki, ni jambo la kufurahisha unapoona kwamba unafanya kazi na inaonekana na watu wanabarikiwa. In fact, tunafanya kazi ili wafikie watu. Ukiona response kama hiyo unasema okay, kumbe ile kazi ambayo nilikubali kuifanya naifanya. Maana kuna wakati unaweza kusema naifanya kumbe uifanye kwa sababu haiwafikii watu. So tunajisikia vizuri kiukweli unapoona response.
Okay. Kitu gani kingine kinakuja kutoka kwa Christina Shusho? Tuje tamasha
A lot, a lot, a lot. Vitu vingi vinakuja, vingi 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 vingi. In fact mwaka huu vingi sana.
kama nini?
Ah, vingi.
Kimoja tu.
Ngoja ngoja ngoja, vingi.
Kimoja tu.
Vingi tu. Vinakuja vingi tu, ngoje.
Okay.
Acha nisifungue.
Sawa sawa.
Yeah.
Waimbaji wa gospel mna ushirikiano kweli mnavyoona nyinyi kwa sasa?
Ushirikiano ni mkubwa. Shida kubwa ni time. Kila mtu yuko busy na zake. Kila mtu anafanya mambo. Yaani mimi na marafiki na ndugu ni ngumu kukutana na ndugu. Yaani mpaka ukutane na ndugu jamani nini usalimiane mpaka utange muda. Sasa kama tu familia yenyewe ni ngumu mpaka aanze kuja kwa imbaji. Unaona? Alafu unaacha kila mtu anakuwa busy na zake. Ushirikiano upo kwenye injili, hakuna shida. Shida ni muda. Watu wa injili wako busy sana.
Tunafahamu wewe ni mama mchungaji, unawezaje kujigawa majukumu chachi na kuimba?
Inawezekana bado nina muda mwingi ambao sijaufanyia kazi. So uimbaji hauchukui siku zote, hauchukui masaa yote. Mara nyingi unakuta kama ni weekend unaenda. Lakini siku ambazo umepata nafasi kwamba hakuna mahali unaenda, unakuwa uko kanisani. Yeah, unafanya kile kinachotakiwa. One thing I know, kanisa alibebwi na mtu mmoja. Kanisa ni taasisi ambayo inakuwa na watu wengi. Ili mradi tu shughuli zingine zote ziko katika utaratibu mzuri, kila kitu kinaenda. Kwa ile siku moja ninapopata nafasi, huwa ninakuwepo. Alafu nikiwepo nakuwepo kikamilifu.
Kuna collab yote na mwimbaji wa gospel Tanzania ambayo itatoka ambayo mmefanya pamoja?
I'm just thinking, bado nawaza.
Bado nafikiri. No one.
No, nawaza kwa sababu ndo bado natengeneza, inaweza kaja tu idea. Unaweza sababu unapotengeneza wimbo vile wimbo utakavyotoka ndipo unapopata idea kwamba hapa nafaa kuingia mtu fulani. One thing, mimi system yangu na collab. Sifanyi collab kwa sababu mwimbaji anaimba. Ukiangalia asilimia kubwa ni wale watu ambao either kwa namna moja au nyingine alikuwa anaimba but at some point ameshuka, ni kama anaenda anakata tamaa. So unaenda unashuka mkono ili usikate tamaa, tuendelee na safari. Au at some point ni yule ameng'ang'ana huko nyuma, anaona mambo yamekuwa ni magumu, unaenda unashika mkono unamwambia inawezekana, tuendelee. So asilimia kubwa nani, utaratibu wangu wa collab ni hiyo, kama kuna mtu unaweza ukasaidia, tuendelee, na sio kuimba kwa sababu wote tunajua kuimba. Mtu mwingine ana influence, mtu mwingine ana nguvu, hahitaji support yoyote, kwa nini ufanye collab? Hiyo sasa ni ile sasa tunatafuta hela.
Sasa swali la mwisho Shusho, unafanyaje kuinua vipaji vingine? Wewe ni legendary sasa. Unafanyaje? Kuna vijana wengi sana wanakufuatilia, wanatamani kuwa kama Shusho.
Hicho ndio kitu ambacho ndio maana nikasema katika vile vingi ipo. Wacha nifungue tu kimoja. Soon tuna release Movie. Yes, so mipango yote ishakuwa, kila kitu kishakuwa vizuri. Ni kiasi cha kuikamilisha tu na kuitoa. Kwa nini movie? Ni sehemu pia kuhubiri Injili, lakini pia inafungua milango kwa wengi kujoin. Kwa sababu unajua kama mwimbaji tunatumia mara nyingi playback. So nikisema peke yangu sinatosha. Lakini kama movie inaingiza wengi, huwezi kufanya movie peke yako. Alafu pia kitu kingine ni kwamba sasa nataka kuchange kabisa completely muziki wangu kwamba nitakuwa na band. Kwa next time ukija hapa kama hivi Mwanza, full set inashuka hapa. Ili tu kwamba pamoja na huduma lakini inasaidia wengine kushowcase talent zao. Yeah, lakini pia ni kufungua uwanja mkubwa wa
Ushauri wa mwisho kwa waimbaji wachanga.
Keep doing what you are doing. Endeleeni kufanya kitu unachokifanya. Mara nyingi ukianza kufanya kitu unaweza ukafika mahali useme labda sijafanikiwa, labda watu hawanione, lakini huwa nasema neno moja, habari inazunguka. Ukianza kusema leo inaenda, itamaliza Mwanza, ikimaliza Mwanza inaenda Arusha, wapi, mpaka ikija kukufikia ujue habari imezunguka. So usije ukakata tamaa wakati bado ujumbe unaenda. Tuendelee kufanya, waimbaji waendelee kuimba, na wengi wale ambao wanasikia kwamba wana wito waendelee kujitokeza wafanye.
Thank you. Asante.